Nimefurahi kwa kazi mzuri na mimi nimeridhika. Nakwenda kumwambia Mheshimiwa Rais mama yetu kwamba mambo yanaenda vizuri, tuko 83%. Nimemwambia mkurugenzi mkuu amalize, mama haje hapa ikiwa 100%, na amesema sio mbali, mwezi Novemba mwishoni, Disemba mpaka tarehe 14 kila kitu kitakuwa tayari. Kwa hiyo mama tuje tumkabidhi daraja. Moja ya faida ya miradi hii tulipokuwa tunaianzisha ni kupata timu kubwa ya Watanzania kushiriki kwenye ujenzi, na hiyo ndio maana yake. Nimeiona hii kwenye ujenzi wa reli ambako kuna Watanzania zaidi ya 900 na wale kule wako 94%, hapa tuko 92%. Ni mafanikio makubwa. Sasa Watanzania ambao mko hapa, siku ile niliwaambia kila aliyepata fursa kuja hapa kufanya kazi kwenye idara unayoifanyia kazi, jiridhishe kila siku unatoka na taaluma ya kazi unayoifanya, na ukimaliza mradi huu uwe mahiri kwenye hilo jambo. Kama ni kusuka nondo, uwe mahiri wa kusuka nondo. Kama ni kuchanganya zege, uwe mahiri wa kuchanganya zege. Kama unachoma kwa welding, uwe mahiri kwenye uchomaji. Hii ndio maana yake. Hii inamaanisha kwamba tukimaliza mradi huu sisi tuna uwezo wa kujenga daraja kama hili. Uongo kweli? Au niwaulize tena? Je, Watanzania tukimaliza daraja hili, tukipewa daraja Watanzania wenyewe hatuwezi kulijenga? Yes, ndio maana yake. Na kwa maana hiyo, baada ya mradi huu tunatarajia ofisi ya mkurugenzi mkuu TANROADS itakuwa na takwimu za idadi ya mainjinia mlioshiriki kwenye ujenzi wa mradi huu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kwa sababu hutaona chini, chini tulishamaliza na kazi ya daraja actually ni chini, huku juu ni kazi zinazokwenda haraka haraka, na kazi zote za chini kwenye foundation zimekamilika. Lakini niseme tu hadi sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi bilioni 175.7. Consultant ameshalipwa shilingi bilioni 4.9 na compensation hapa tulilipa shilingi bilioni 2.4 kwa wale waliokuwa wamefuatwa.